Sana mpenzi mtazamaji wa VIP TV popote pale ulipo unapozidi kutufuatilia. Katika mwaka 2023 kama ambavyo nimeelezea kabla kwamba tulikuwa tumeangalia aina tatu ya skills. Tumeangalia zile fundamental skills au power skills, tukaja kuangalia tactical skills, na leo tunakuja kuangalia technical skills ambazo zinaitwa ujuzi teknikali kwa Kiswahili. Kabla tujaendelea na kipindi chetu, ni kusihi sana usahau kusubscribe YouTube yako pendwa ya VIP TV, lakini kikubwa zaidi share kwa ndugu na rafiki zako ili nao waweze kuja kujumuika katika jumuiya yetu ya VIP. Tunasema very important purpose which is love, na hivi tunasema VIP TV, each one love one. Basi fanya hivyo kwa upendo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia sasa zile skills 10 ambazo tunaita ni technical skills ambazo ukijifunza mwaka 2023 zitakusaidia sana sana katika kupata side hustle, tunasema kipato cha pembeni, side income. Skill namba 1 ni graphics design. Kwa kama wewe ni mtu unapenda kudesign vitu kama vile, kama mara nyingi watu kama ni wale wachoraji wanaopenda kupaka rangi wanakuwa na hiyo natural sense ama ushawishi ama nguvu ya kiasili ya kudesign. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kudesign logo na vitu mbalimbali, lakini unaweza. Skill ya pili ni copywriting. Copywriting ni uandishi wa nakala za matangazo. Taasisi na makampuni mengi huwa yanahitaji script au zile nakala za matangazo kwa ajili ya kuandaa matangazo. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ni mtaalamu ambaye unawaandikia matangazo kampuni ama freelancers hizo nakala za matangazo. Kwa hiyo ni skill mojawapo ambayo ukijifunza ni nzuri sana kwa mwaka 2023. Skill namba 3 ni video production, uzalishaji wa video. Kwa hiyo unaweza ukazalisha kwenye matamasha ama masherehe mbalimbali kama vile harusi, kipaimara, ubatizo. Kwa hiyo unaweza kuwa kazi yako wewe ni kutengeneza video. Kwa hiyo unaweza ukawa video producer. Ni moja ya skill nzuri sana kama utajifunza mwaka 2023. Na ujuzi namba 4 ni video editing. Video editing ni ujuzi ambao utakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kuhariri video. Kwa mfano mimi hapa nina huwa hii video ambayo na rekodi ni fupi, lakini kuna wakati huwa na rekodi video ndefu, kwa mfano saa moja, na huwa inachukua karibia siku 3 kufanya editing kama kutakuwa na mambo ambayo sihitaji yaonekane yakiwa mengi. Kwa hiyo suppose niko busy na mambo mengine, nitafanyaje? Nitachukua hii video, nitamkabidhi mtu ama freelancer atafanya editing na nitamlipa. Kwa hiyo ni moja ya skill kubwa sana siku hizi. Kama unavyoona kuna YouTubers wengi sana, na video marketing ni moja ya marketing bora sana duniani. Kwa watu wanatengeneza video, wanawapatia watu kwa ajili ya kufanya editing. Kwa hiyo kama wewe ungelipenda kujifunza ama unatamani kuwa video editor, basi hii ni skill moja wapo nzuri sana kujifunza mwaka 2023, video editing. Skill namba 5 ni content marketing. Matangazo maudhui. Unaandaa matangazo ambayo ni maudhui. Naweza nikakupa mfano wa makala ambayo naweza nikaandika ikawa inasomeka hivi: askari walikuwa wanaenda vitani. Kiongozi wao ambaye alikuwa anaongoza hiyo platuni ya mapigano, kwa bahati mbaya aliukanyaga msumari. Baada ya kukanyaga msumari, ule msumari ulipita kwenye buti mpaka ukaingia katika mguu na ukatoboa katika unyayo na kutokezea huku juu. Kwa bahati mbaya sana, ule msumari kumbe ulipita katikati ya mfupa. Yule askari alidondoka chini, na maadamu alikuwa kiongozi, wale askari wengine wote wakakosa mwelekeo. Na baada ya kumpeleka hospitali, yule askari alikatwa mguu. Na wakati yeye yuko hospitali, hawa askari wengine ambao hawakuwa na kiongozi walipoteza dira, na matokeo yake walishindwa vita, na askari wapinzani wakaivamia ile nchi na kuitawala. Hapa sasa unaona hasara mbili zimetokea. Kwanza, askari kiongozi ameshakatwa mguu, lakini vile vile wamepoteza umiliki wa nchi yao kwa askari wapinzani. Kampuni yetu sisi tunatengeneza buti ambazo hata ukikanyaga msumari kamwe hauwezi kupita. Unaweza kuona simulizi kama hilo, maanake wewe unauza buti za, lakini namna ambavyo umeandaa hii story, umeandaa katika kimaudhui, kwanza inavutia na inamvutia mteja kusoma, lakini mwishoni umekuja kutangaza bidhaa yako. Kwa hiyo hii ni mmoja mfano wa content marketing. Kwa kama utapenda kujifunza, kama ni mtu ambaye unapenda kuandika makala, Ni SEO, Search Engine Optimization. Search Engine Optimization maana yake ni uwezo wa kuchagua keywords ambazo zitarank ama zitaifanya website ama tovuti ama YouTube channel ama blog yako kuwa juu. Maanake kwa mfano ukienda Google ukisearch kitu chochote, kwa mfano search pale uandishi wa vitabu labda vya riwaya, utakuta pale kuna blogs mbalimbali zinakuja pale ambazo zinaelezea jinsi ya kuandika vitabu hivyo vya riwaya, na utaona pale kuna moja labda mpaka 20. Sasa kwa nini moja ya blog iko juu kuliko zingine ama moja ya tovuti iko juu kuliko nyingine? Kwa sababu ya search engine optimization, kwamba huyo ambaye yuko juu ameweza kutumia keywords ambazo zinaisaidia Google algorithm kuiranki ile blog ama ile website ama ile YouTube channel kuwa juu. Kwa hiyo watu wengi sana siku hizi wanawatumia wataalamu wa search engine optimization kwa ajili ya kuandalia keywords ambazo zitawasaidia wao kurank YouTube channel zao ama blogs zao ama website zao. Kwa hiyo wewe kama utajifunza hii skill itakusaidia sana, kwa sababu ina wateja wengi sana. Ukizingatia siku hizi kuna YouTubers wengi, kuna bloggers wengi, kuna content writers wengi sana. Kwa hiyo ukijifunza hii skill itakutengenezea wigo mpana wa kupata wateja wa kutosha sana. Skill namba 7 ni digital coaching, ule uwezo wa kufundisha online. Baada ya kuingia janga la corona, dunia nzima ilihamia online. Lakini licha kwamba lockdown baadhi ya nchi hamna tena, lakini bado digital coaching ama kufundisha kupitia online ni moja ya market ambayo sasa imeshika kasi sana. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufundisha kupitia online. Na kama hujui utaanzaje, basi nimekupa hapo linki chini ambayo tuko kwenye WhatsApp group yetu, ambapo hapo nafundisha hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza ukawa na uwezo mkubwa sana wa kufundisha online chochote ambacho unakijua. Skill namba 8 ni ghostwriting. Sasa ghostwriting maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi nataka kuandika kitabu lakini sina muda. Maana yake nitakuja kwako wewe ambaye ni ghostwriter, nitakwambia bana, mimi nahitaji kuandika kitabu na kitabu kitahusu hiki hiki hiki. Kwa hiyo wewe utaniandikia kile kitabu na utanikabidhi mimi ukishamaliza kile kitabu, na hati miliki na haki miliki zote za kile kitabu kitakuwa kwangu mimi na sio wewe mwandishi. Kwa hiyo ghostwriting maana yake unaandika vitabu kwa unawaandikia wengine vitabu. Na sisi pia kwenye VIP group tunatoa hiyo huduma. Sasa kama wewe unataka kuandika kitabu chako lakini hauna muda, unaweza ukatuona sisi tukakuandikia kitabu chako, na tunapokea maombi ya watu wanne tu ambao tutawaandikia vitabu vyao kwa mwezi wa kwanza. Kwa kama wewe ungependa uwe na kitabu chako mwaka 2023 huu mwezi Januari, una hiyo nafasi, tunakuandikia kitabu chako bure kabisa, na ni kazi nzuri na utaridhika. Kwa hiyo tutafute tu hapo kwenye link yetu kupitia Instagram ama kwenye namba ya WhatsApp tunaweka hapo chini, tutafute VIP group, tutakuwa tunakufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo ni ghost writing. Na skill namba 9 ni manuscript proofreading and editing. Manake nini? Unahariri na kuhakiki mswada wa kitabu. Kwa mfano mimi hapa kuna vitabu tayari nimeviandika 7 ambavyo ni manuscript, ni mswada, sijavipitia tena, sijavihariri, sijavihakiki. Manake kama sitokuwa na muda, manake nitamtafuta mtu ambaye anafanya manuscript proofreading na editing, nitamkabidhi mswada wangu wa kitabu, then atakihariri na kukihakiki kile kitabu. Kwa kama wewe utajifunza hii skill, manake utakuwa unachukua order za manuscript ama mswada wa vitabu, miswada ya vitabu mbalimbali ambavyo watu wameviandika, utakuwa nakuletea wewe. Kazi yako wewe ni kuvihakiki na kuvihariri, kuyarekebisha ile maneno ama kuangalia ile flow ya topic moja kutoka sura moja kwenda sura nyingine, je, flow iko nzuri na nini. Kwa watu kama wanaitwa manuscript proofreading and editors. Kwa hiyo hii skill nzuri sana kama ungelipenda kujifunza mwaka 2023. Lakini vile kama wewe una huduma yako ama una kitabu chako ama una manuscript yako umeshaandika, jinsi ya kuiweka vizuri, jinsi ya kuhariri maneno, namna ya kuyatumia, unaweza kutumia sisi VIP group, tunatoa hiyo huduma kwa kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwezi Januari. Hiyo huduma tunatoa bure kabisa kwa watu wanne wa kwanza. Basi karibu sana. Skill namba 10 ni ebook writing. Sasa ebook manake ni electronic books. Hivi ni vitabu ambavyo mimi naviita vitabu vya kidijitali.
Na siku hizi kama wewe ni influencer, kama wewe ni freelancer, kama wewe ni public speaker ama unafanya kazi yoyote ile, ni vizuri sana kuwa na kitabu hiki ambacho ni ebook. Sasa kazi ya ebook ni nini? Kazi ya ebook ni kukusanya leads. Leo sitaelezea kwa urefu maana ya leads. Kuna video special kabisa nitaandaa kwa ajili ya leads. Leads manake unakusanya watu ambao wanaweza kuwa wateja wako. Kwa mfano mimi nikikwambia nimeandika kitabu changu, kwa mfano kitabu cha Geuza Fursa Kuwa Pesa, kiko hapo kwenye linki kwa mfano. Kwa hiyo manake wewe kama unapenda kile kitabu, manake utaenda kwenye linki. Pale kwenye linki utakutana na vitu viwili ama vitatu ambavyo mimi nimeamua kuchukua kutoka kwako. Labda naweza nikataka email yako, kwa hiyo nitakupa na option ya kuandika, nitakupa sehemu ya kuandika email ili upate kitabu changu, ama kama nataka WhatsApp namba yako, nitakupa option uandike WhatsApp number ili nipate kitabu, ama kama nataka uingie kwenye group langu la WhatsApp, nitakwambia ili upate kitabu, jiunge kwenye group la WhatsApp, kule ninatoa kitabu changu. Manake ukishakuja kule ama ukishatoa email yako ama namba yako ya WhatsApp, manake unakuwa ni lead kwangu. Manake ninapoandaa matangazo yangu ya biashara, mimi nitakuwa nakutangazia wewe, kwa sababu kama umetamani kugeuza fursa kuwa pesa, manake ile huduma ambayo mimi naitoa ni 50 kwa 50, kuna uwezekano pia ukawa mteja wangu. Kwa hiyo hii manake tunaita ni targeted marketing, kwamba haufanyi au hatufanyi matangazo kwa kila mtu, tunafanya matangazo kwa watu ambao wameonesha kuwa interested ama kuvutiwa na kile kitu tunakifanya. Kwa hiyo mwaka 2023 unaweza ukajifunza namna ya kuandika ebooks ama kuandikia watu ebooks. Lakini kama wewe unataka kuandikiwa ebooks, karibu kwenye VIP group, tunafanya hiyo kazi kwa wateja wanne wa kwanza, tunawaandikia ebooks bure kabisa, vitabu vya Kiingereza ama Kiswahili. Mwisho ni tarehe 30 Januari mwaka 2023. Kwa kama ungelipenda kuandikiwa ebook yako kwa ajili ya kufanyia matangazo, karibu sana, tutakuandikia bure kabisa, lakini uwe tu miongoni mwa wale watu wanne wa juu ambao watakuja kwetu. Basi nakushukuru sana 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 kwa kuchukua muda wako wote na kunisikiliza mimi. Nathamini sana muda, kwa sababu muda ni moja vipimo vya upendo. Kama mtu anakupenda atakupa muda wake. Kama